Hello, karibuni tupike mboga ya mayai ya fasta fasta. Tutaanza na mafuta vijiko 2 vya kula, chumvi nusu kijiko cha chakula, nyanya nne, kitunguu kimoja kikubwa pamoja na mayai yetu manne, hoho na karoti zilizokatwa kidogo kidogo. Kwenye pani tutaweka mafuta, kisha tutaweka vitunguu, tutavikaanga mpaka vibadilike, visiwe golden brown lakini vinyauke na uhakikishe vimeiva kabisa. Kisha utaweka nyanya zako na utazikoroga vizuri mpaka ziive na kuonyesha kwamba zimeiva. Utaona kama mafuta yanajitenga hivi na nyanya. Kwa hiyo hapo nyanya zetu zinakuwa zimeshaiva. Utafuata mayai yako ambayo tulishayaponda pembeni. Utakoroga mpaka huo ubichi wote utoke. Yaani mayai hayo yaanze kama kuchambuka chambuka, ni kusiwe na maji maji wala unyevunyevu aina yoyote. Utakoroga, unakoroga kwa muda mrefu kidogo. Na kama pani yako inashika chini, basi utakuwa unajitahidi kukoroga mara kwa mara kuhakikisha kwamba pani hiyo haishiki. Hayo mayai hayashiki chini ya pani. Kwa hiyo unakoroga vizuri sana mpaka pale utakavyoona sasa mayai yameachana achana. Baada ya mayai yako kukauka maji, utafuata mboga mboga. Mimi nimeweka hoho na karoti. Unaweza ukaongeza mchicha, unaweza ukaongeza chainizi, utapata mboga nzuri na tamu sana. Na mboga hii ni nzuri sana. Unaweza kutumia kula ugali, ukatumia kula wali, au ukastuff kwenye chapati, yani ukaweka katikati ya chapati ukala, ukaenjoy. Ni tamu sana na ni rahisi kupika.